Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa mwanamke, niko hapa nyuma, mimi ni msaidizi katika dunia hii iliyojaa dhambi namna inakuharibika. Kila siku manabii wa ajabu ajabu wanazuka. Sio rahisi huyu mwanaume kukaa aangalie msalaba wa Yesu, si rahisi. Dunia itamvuta kushoto na kulia. Mimi ni msaidizi wake, hapa nyuma nafanya nini? Anapotaka kwenda kushoto ninarudisha kwa maombi. Mume wangu, ibada nyumbani, tuombe tu baba, njoo kwanza tuombe. Kwa wema wangu, kwa chakula changu, kwa tabia yangu njema, ninarudisha huyu mwanaume aangalie tu msalabani kwa Yesu. Na hivyo atakuwa na aksi tabia ya nani? Mume wangu atakuwa na tabia ya nani? Ya Yesu. Kinyume na kwamba mume wangu ana aksi tabia ya Yesu, hapa lazima kikae kitu. Atakuwa na aksi tabia ya nani? Ya shetani. Na mimi mkewe hapa nyuma, shetani, na watoto wetu shetani plus. Asante, rudini. Kwa hiyo mwanaume, kabla hujakaa kulaumu mkeo, mwanaume alipaswa atengeneze mke ili awe chombo cha yeye kumsaidia. Wanaume mlivyoumbwa na Mungu, mmeumbwa tofauti kabisa na sisi. Kwanza unapenda hadi miezi mitatu, yaani kama ni ile miguu ulipenda, kama ni yale macho, baadaye anakuwa tu wa kawaida mkeo. Mwanamke ambaye mume wake ameokoka, wanawake wengi wanaharibu waume zao. Anakaa anaridhika na relax kwamba mume wangu anampenda Yesu, hiyo tu imetosha, unaharibu ndoa. Wanaume ni wakusaidiwa kila siku, kila dakika, kila saa, yaani ni kutengeneza ili tu awe na wewe. Kwa hiyo jambo la kwanza, saidia mume wako aaksi tabia ya Mungu, tabia ya Yesu Kristo. Kwa namna gani? Kwa kusaidia ibada nyumbani. Hakuna familia ambayo itastawi kama Mungu hayupo nyumbani. Na unajua ndoa iliyo bora yenye furaha familia ni ile ambayo ni pembe tatu: Mungu, mume, mke. Hapo katikati ndio itakuwa ndoa. Kama ile sehemu ya Mungu, Mungu hakukaa, lazima atakaa shetani. Toa herufi N, inabaki nini kwenye ndoa? Ukitoa N inabaki nini? Doa. Na hivyo ndoa nyingi ni madoa. Lakini kwa nini? Kwa sababu Yesu mwana wa Mungu hayuko pale kwenye ile ndoa. Yesu ni gundi inayopaswa kugundisha mke na mume. Mila za kwetu zinaishia msalabani. Mila za kwa kina Urio zinaishia msalabani. Msalaba unatugundisha mimi na Urio, na hivyo tunakuwa mwili mmoja kwa kugundishwa na Yesu na sio vinginevyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, usaidizi tuliopewa wa mama ni kusaidia waume zetu wadumu kuwa wacha Mungu. Hiyo kazi anaweza mama. Jambo la pili, tunapaswa kusaidia waume zetu. Tuwasaidie nini? Tunapaswa kuwasaidia kuwatengenezea uzao bora. Watoto wanatengenezwa na mama. Mama ana mchango mkubwa katika kutengeneza uzao, na hivyo niko pale kwa Urio ili kutengeneza uzao bora. Nikiwa tuna watoto wawili, niliwahi kumwambia mume wangu ya kwamba upendo unaonipenda mimi siwezi kukulipa. Urio ananipenda sana mpaka nafahamu. Wanaume, salama yako penda mkeo mpaka ajue. Mimi nafahamu kwamba napendwa. Nikamwambia, unavyonipenda hivi mume wangu sina cha kukulipa, ila nitakutengenezea uzao mpaka utafurahi. Miaka mitatu minne alinikumbusha kwamba uliniambia Debora kwamba utanitengenezea uzao. Mungu akubariki. Mume wangu anafurahi na ule uzao tulio nao. Si mimi hasa, lakini ni Yesu ndani yangu na yaweza mambo yote katika yantiaye nguvu. Na sasa watoto wamejitegemea wote. Last born ndio yuko mwaka wa pili chuoni. Na wanampenda Yesu wote. Siku niliyoona kijana wangu amenirushia klipu anaimba kule Uturuki kwaya. Wow, last born. Nilimshukuru Mungu sana. Mama ndiye anaweza kutengeneza watoto wampende Yesu. Katika ulimwengu huu kuwa na watoto ambao hawampendi Yesu ni shida. Hauta enjoy ndoa, hautafurahia ndoa. Kwa nini? Kwa sababu Mithali 10 fungu la kwanza anasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu mzigo wa mamaye. Akina mama wengi wameachia majukumu ya malezi kwa mahouse girl. Hakuna kitu anajua kwa watoto wake, hakuna.
Kila kitu dada, dada. Wakati nalea nilimwambia Mungu nataka nihukumiwe kihalali. Mimi sikuwa naenda kazini wakati nalea, na hivyo nililea watoto peke yangu. Bahati mbaya sana mume wangu alikuwa Uingereza kwa muda mrefu, na hivyo nililea watoto wawili peke yangu. Lakini nilimwambia Yesu, usiniache, nimekukimbilia wewe. Kwa hiyo mama, usaidizi uliopewa na Mungu ni kusaidia mumeo kumtengenezea uzao bora wenye kumcha Mungu. Elimu ya kiroho na elimu ya mbingu ni mama anaweza, wakishirikiana na baba, lakini hasa mama. Toto halina akili shuleni, mama unahusika. Huwa unamwambia nini? Jinga wewe, huna akili kabisa. Na kule shuleni mwalimu na yeye amechanganyikiwa. Siku hizi walimu wa wito hakuna, walimu ni wa mshahara. Na yeye anamwambiaje mtoto wako? Jinga wewe. Kwa hiyo mtoto anasema okay, mimi ni mjinga. Mama nyumbani huwa anasema, na baba pia anasema, na mwalimu anasema mimi ni mjinga. Kwa hiyo hata akishika akiandika mtihani, wewe hata ukiandikaje wewe ni mjinga. Na mnapata wajinga. Kwa nini upate wajinga wakati neno la Mungu linasema wazi? Kumbukumbu la Torati 28 anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Wao watoto waliotoka hapa hawana namna ila kubarikiwa, kwa sababu wametoka na mimi, wamezaliwa na mimi, mama mcha Mungu, hakuna namna. Sikia ujinga mwingine mnaojidanganya wazazi wengi. Ngoja tu watoto wasome, siku hizi ajira hakuna. Umepatia ajira hakuna kwa watu wengine, si kwa wewe. Wewe mcha Mungu unasemaje ajira hakuna? Ukitoka hapo nje hakuna ndege, ukipeta nini kinatokea? Ndege anakuja. Nani amemwambia? Baba wa mbinguni. Watoto wetu ni kuwa kichwa na si mkia, Mungu amesema. Kwa hiyo usaidizi wa pili, saidia mume wako. Usaidizi tulioambiwa katika bustani ya Eden ni kusaidia hawa wa baba, tuwape uzao bora, wafurahi, wafurahie maisha. Usaidizi wa tatu ni kusaidia mumeo ainuke kiuchumi. Wamama, mwanaume alivyotengenezwa ubongo wake, kila boksi la ubongo linajitegemea, lakini wa mwanamke uko connected to each other. Yaani hili limeungana na hili, hili limeungana na hili. Mama anaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, lakini baba anafanya moja kwa wakati. Wale watu ambao watoto wameshakuwa nyumbani wameondoka kama hawa wawili hapa ninaowaona. Kuna mfano mzuri sana naomba niwatolee kwenu. Huyu mama akienda labda washroom na akakwambia samahani sweetie, niangalilie hapo mboga yangu itaungua, na baba ana kitu anafanya, hiyo mboga itaungua na yuko hapo, itaungua na baba amekaa hapo. Usikasirike, hawawezani na hayo mambo. Tunaoweza ni sisi. Na hivyo nikifundisha vijana na waambia hakikisha kwamba binti unamzidi huyo anayekuoa mipango ya pesa. Wamama sisi tunaweza. Mimi hapa mnavyoniona, si unaona nazunguka hivi, lakini mimi nakwenda shambani nanunua vitu vichache sana. Njia ya shamba ulio haijui. Lakini mimi sinunui mafuta ya kupikia, alizeti nalima mwenyewe nakamua nauza. Mahindi meupe na ya njano, sijui mihogo, sijui taja vile unavyojua. Navipata wapi? Shambani naweza. Naenda kazini, nafanya kazi ya Mungu, namlea mume wangu, vyote naweza. Hivyo ndivyo tumeumbwa wanawake. Na hivyo wanawake ni wazuri kusaidia waume ili wainuke kiuchumi. Bahati mbaya wanawake wengi akiwa na pesa ni yake, ya mumewe yake, yani ya mume wangu yangu, yangu, yangu. Hamtatoka. 10 ya baba, 5 ya kwako zinakuwa 15, mnasogea. Familia ambazo ni maskini, mama anahusika kwa kiasi kikubwa. Mama anamtegemea baba kila kitu. Naomba nikwambie hivi, mwanaume alivyoumbwa hakuumbwa kufanya mambo madogo madogo. Vitu vidogo vidogo ni vya wamama. Wababa, wanaume wameumbwa kufanya mambo makubwa. Ndivyo Mungu alivyowaumba, kwa sababu wao amewaumba ni watawala ndani yao. Wale wamama ambao anamwambia mumewe, mchele umeisha, mafuta ya kupikia hatuna, hatuna sukari, hatuna pampasi za mtoto. Haelewi anachofanya. Anafanya mume wake kuwa duni, kuwa chini. Wanaume hawakuumbwa hivyo, wameumbwa kufanya mambo makubwa yale tunayoona, yaani mambo mazuri mazuri baba. Kwa hiyo usifanye mume wako anafanya vitu vidogo vidogo, sawa? Vitu vidogo vidogo ni vyetu. Kununua soksi ni kazi ya baba, si ni kazi yangu eh? Na nikae chini nizifanye nini? Nizifue. Nampangia tu, yaani napanga. Mimi hata nikienda mkutano wiki 3, mume wangu atavaa nguo mpaka nitarudi, kwa sababu nimejizoesha na nyoosha zote.
Hapa naweka suruali, hapa naweka mashati kwenye, na anafahamu kabati lake. A well organized man, kwa sababu mimi ni woman. Hiyo ndio kazi ya woman. Mimi ni man na wewe ni man, si ndio? Lakini ikaenda mbali kwamba mwanamke kwa Kiingereza eti ni woman. Woman maana yake ni a well organized man na sio vinginevyo.